Ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Chaudako. Kwa shoga ukajitutumua kupeleka umbea ukijua nitashindwa eh. Haya, kashindwa kunitoa. Nimekuja nishajaa nyumba nzima hii. Unaonaje sasa?
Kwa hiyo nikusaidie nini sasa?
Unisaidie nini? Na kuonea huruma ulikuwa unajitahidi nifukuzwe. Kashindwa kunifukuza, ndo sasa ujue cha moto utakachokipata. Shoga, moto niliouanza mwanzo ule utakuwa mdogo ndugu yangu. Utaishi kwa shida wenyao. Utapata tabu na kelele chako mpaka utajuta.
Atakayeishi kwa shida humu ndani nani?
Utajua.
Wewe unahangaika na nafsi ndio utakayeishi kwa shida, ila sio mimi kizabizabi na kibiliti ngoma wewe. Yaani mimi unaishisha kwa shida wewe. Mimi nahangaika na maneno ya mtu, mimi ninahangaika na nafsi ya mtu. Kazi kwako wewe mwenye roho mbaya, roho iliyojaa kutu, iliyokuwa na kinyongo kuona watu wengine wakitabasamu. Hutaki bandama za watu zifanye kazi, nakwambiaje watakuogopa hao, lakini sio mimi tatu.
Wacha, umejisahau eh. Unaongea utafikiri wote tumezaliwa tumbo moja. Yaani akitoka Bihaja mimi alafu wewe, si ndio? Ndugu, usijisahau umetumwa na kijiji kuja kuokoa familia eh. Umekuja hapa kuhangaika utafute kazi, tena kazi yenyewe chafu ya ubeki tatu ili uweze kulisha familia. Alafu unataka ushindane na mimi? Utaweza wapi? Si ulijitia kelele, umeona kanifukuza? Ndio ujue damu nzito shoga yangu. Nikiamua usilale ndani ya chumba ulali. Unajua mziki wangu. Nikiamua usile humu ndani huli. Na nikiamua hata usiongee hutaongea. Ndio utajua sasa unaishi kwa shida au hauishi kwa shida. Hapo ndio utapojua.
Hivi wewe mwendo unajielewa vizuri wewe? Unajielewa sawa sawa wewe?
Mimi na wewe sijielewa na.
Wewe ndio ujielewe. Wewe unaitegemea kuishi kwa nguvu ya dada yako. Hivi dada yako leo kafumba macho utakuwa mgeni wa nani mwendo wewe?
Wala si ndo nakuwa mrithi wa nyumba. Na wamiliki nyinyi vinyau. Na wauza, na wafanyisha kazi mpate kula.
Punda mwana wa kwenda wewe. Ni mara mia ya kwangu mimi hapa. Nimetoka mkoani kwetu nimekuja kutafuta maisha. Huwezi jua Mungu atanistiri kwa lipi. Leo naweza nikawa beki tatu, kesho kesho kutwa huwezi jua nitasimama katika kitengo gani. Lakini wewe usivyokuwa na akili timamu, ndoa tu Mungu wangu imekushinda.
Imenishinda ndoa, lakini nyinyi wafanyakazi wa ndani hamnishindi. Upo dada? Huo ndio ukweli hivyo. Usifananishe ndoa na kuishi na watu kama nyie. Upo? Tena ukome kabisa kwa kunitoa mia akili. Najua maisha yangu ninavyoyapeleka. Na ndio maana ninaenda, ninarudi, ninakwenda. Tangu ulitoka kijijini umekaa hapa hapa. Unatumikishwa, unauzishwa vitunguu, alafu unajifanya mjanja. Nyoo wewe si mtumwa tu kwetu.
Ah, semeni. Hehe. Niache niseme mimi Thomas Manyama. Leo bora nilivyokuona. Kiu yangu utakuwa umeikata kabisa. Katika msichana ambaye anipa changamoto ni wewe tu.
Nikuulize Thomas, umetumwa umeagizwa? Sasa kama alokutuma mwambie umenikuta nimejaa tele kama pishi ya mchele.
Semeni, mbona unafika mbali namna hiyo? Katika msichana ambaye nimempenda kwa ndani ya moyo wangu. Nisemeni tu.
Leo tena. Tangu lini binadamu akapenda kivuli tena sio chake?
Jamani, siku ile sikusema kuwa wewe ni kivuli.
Kumbe
Nilimwambia kile kichembamba kile. Na ile nisema yote kwa sababu ya tatu tu pale. Lakini akili yangu yote wameitibua wewe semeni yote.
sasa ngoja nikutulize tena ukae ukitafakari. Sawa? Tatu mimi ni rafiki yangu, yani kama dada yangu, kijiji kimoja. Sawa? Yani ukimdoboa yeye ni sawa umenidoboa mimi. Umenielewa vizuri? Tena kama umezoea kuchafua chafua mabeki tatu, hawa sasa hivi wanajielewa, sio viazi kama walopita mwanzo. Kwa taarifa na wenzio.
We. Leo hii ni dela lake ili kama sinema jamani, leo hii mtoto huyu. Mtu mwenyewe anataka mwili mzima pumbavu. Niko na kujaribu tu na lolote.
Kaka Mgosi, habari?
Salama, habari za wewe?
Safi. Naona unafanya fanya usafi hapo, nikusaidie?
Hapana, hizi ni kazi nishazizoea. Sinaga msaada bana.
Unajua si nyumbani kwetu bwana. Ukimwona kaka yako anafanya usafi afu wewe mtoto wa kike upo, unatakiwa umsaidie kwa kweli, maana sio kazi zake.
Basi mmefundwa vizuri eh?
Sana.
Na nikajua huku watoto wa mjini basi wote ni machino wazungu wanasema.
Hamna bwana. Vipi wifi, mbona sijamuona?
Hapa mimi naishi jua la utosini, ukae na wifi kweli utaishi hapa? Hapa niko mwenyewe, mimi am alone wanasema.
Na ukubwa wote huo wanasubiri nini?
Unajua bwana, mambo ya wanawake bwana, kuoa ni majaliwa. Sawa eh?
Basi wewe ukiwa unaona una shida yoyote vile ya kufanya usafi unaniambia.
Kweli? Okay, sasa mimi nikiwa na shida nitakwambia.
Aya.
Sawa eh?
Aya. Naitwa Shani lakini
Nakusikia dadako anaitaita hapa Shani, Shani, nikaa najiuliza wewe ni Shani ya Mungu au shetani?
itakuwa Shani ya Mgosi.
Wacha wewe. Umeshajiwekea kitengo eh?
Asa mbona hata hujaita kuniitaita?
Sasa unajua mtu anaitwa ni mtu mwenye shida na mtu. Sasa mimi nina shida gani sasa ya kukuita? Ha?
Unaniita tu hata tuje tupige story. Si unajua kukaa peke yako sio vizuri. Je, story hata nini yani nakufanyia kazi kazi nini ndogo ndogo.
Mtoto wewe, wanitafutia balaa wewe.
Sasa Koku, mimi na mpango na wewe kama nilivyokuambia ndugu yangu. Usiniangushe.
Amuna, wewe niamini mimi.
Umeshanisikia? Hapa kwanza mimi tunaanza na vita namba 1. Kwa sababu kwanza mipango yangu iko mingi, kwa hiyo lazima tuanze step by step. Mpango wa kwanza nataka utambue kwanza kitu kimoja. Kwanza mimi nachotaka wewe uwe upande wangu. Uko tayari?
Mimi niko tayari muda wowote.
Utakuwa upande wangu.
Yaani mimi nitakuwa na wewe tu.
Una uhakika?
Yaani kabisa haki ya Mungu.
Sasa ukiwa upande wangu, adui yangu mmoja ambaye ndiyo mkubwa, namba 1, Tatu.
Tatu.
Uko tayari kuwa adui yake?
Niko tayari. Mimi huyo Tatu hata anisumbui. Kwanza mimi simjui. Nimemkuta hapa kwa Bi Haja. Anijui nimetokea wapi huyo. Mimi namuonaona tu hapa na mimi.
Sio shoga yako wewe kwamba mnafichana fichana vitu, mnaambiana siri, sio?
Ami. Hamuna. Mimi namuona tu kama ndugu yangu kwa sababu nimemkuta hapa amenipokea yeye. Ila mimi simjui, halafu hata simupendi na mimi.
Umpende eh? Hapo sasa ndo umefanya la maana. Sasa lengo kuu ndugu yangu, nataka tumvuruge Tatu. Yaani mpaka ajuta, kwa sababu Tatu kwanza ana kiherehere. Tatu mbea. Tatu anajikuta amejisahau hapa nyumbani, anajiona kama tumezaliwa tumbo moja. Si umemwona amekaa kama ndo kiongozi hapo wa Bi Haja.
Nimemuona eti. Namuona mimi.
Umemwona? Sasa we shoga, uongozi hutaki.
Mimi nataka na mimi ndo na mimi nataka niwe kiongozi. Wananionaje ni kiongozi?
Sasa umeona tukimshambulia yeye, wewe ndo utakuwa msemaji hapa. Wewe ndo utakuwa kiongozi wa wafanyakazi wote watakao wanakuja hapa.
Sasa hiyo kazi unataka nianze leo?
Taratibu, sija kutajia adui yangu mwingine. Adui yangu mwingine ndugu yangu Bi Haja.
Bi Haja.
Lakini Bi Haja wewe achana naye, usipambane naye. Huyu Bi Haja mimi mwenyewe namudu. Huyu nitakwenda naye mimi sambamba.
Sawa.
Najua mitikiso yake jinsi ya kumtikisa, kumchekecha chekecha, unamweka sawa. Unamyumbisha yumbisha, unamwaga kidogo, unamweka sawa.
Kuna leke. Wewe bana, wewe mimi nakuelewa.
Ushanielewa? Unanielewa eh? Kwa mambo yetu yataenda sawa.
Sawa.
Ila ukiungana na Tatu, na wewe ni adui yangu na nitakukomesha.
We.
Yaani utarudi kwenu Bukoba, si ulikuja kutafuta kazi hapa? Sasa nigeuke uone.
Amuna, yani wewe mimi siwezi kugeuka. Yaani ukitaka hata leo Tatu halali hapa. Hapa halali hapa. Sasa wewe sema unataka saa ngapi ngapi?
We tulia, si nimekwambia napanga mpango?
Aha, sawa.
We tulia, ila we cha muhimu jua we ni adui wa nani?
Ni adui watatu.
Na rafiki wa nani?
Wa kwako.
Na utafanya kile ambacho mimi nataka.
Kweli?
Twende kazi.
Wewe bana wewe. Sawa, hamna shida.
Haya.
Yaani huyo Tatu huyo mimi yaani tena hapa ngoja nianze kuandaa hasira zangu.
Za kumnunia.
Yaani nanuna, yaani humu ndani nipishane naye na mgonga kuku vita vita.
Na kila analofanya usisahau kuja kuniambia shoga yangu.
Yaani nakwambia kila kitu, kila taarifa.
Kimfano kama siku ile pale nimekuona unachota maji, lakini ungeniita mimi hapa ningekusaidia kuchota maji.
Sasa unajua saa nyingine, unajua si watu wazima, si lazima tuite. Wewe ukiona kama hivi unajisogeza unasaidia.
Basi hamna shida. Basi kuanzia sasa hivi nitakuwa nakuja kukufanyia usafi ndani, kufanya chochote kile na kutandikia nini. Kama kuna kaka mmoja hapa amehama, alikuwa anaitwa Rajabu. Nilikuwa namsaidia kazi zake kama mdogo wake kama kakangu.
Namfanyia usafi, ananiachia tu funguo anaenda zake, mimi namfanyia kila kitu. Kwa hiyo na wewe unaweza ukaniachia mimi funguo, nikakufanyia usafi, nikakutandikia, nikakupikia kila kitu.
Wewe mtoto umetoka kijiji gani? Mbona una upendo sana, hata huko mbinguni ulikuwa haupo upendo.
Ndio hivyo, afu kama jana vile nimesikia unasikiliza mziki. Sasa si ungeniita tena mimi nije nisikilize. Kwani hupendi kuchezewa?
Hataka ucheze nini?
Mziki.
Aha, umenichanganya.
Mimi napenda sana mziki, kwa hiyo unaniita mimi nasikiza mziki hapa nacheza kidogo, si unajua?
Basi siku nyingine nitakuita mdogo wangu. Unapenda sana mziki eh?
Sana.
Unaimba?
Kidogo kwa mbali.
Basi nitakusikia siku moja ukiimba.
Aya, hauna kitu chochote cha kufanya huko ndani nije nikusaidie kwa wakati huu?
Kiukweli humu ndani hakuna cha kufanya sasa hivi. Unajua mimi nishazoea kufanya kazi mwenyewe. Kwa hiyo kwa mambo ya kusaidia saidiwa haya ndio mambo unaanza kunizoezesha. Sasa siku nyingine mdogo wangu, sawa eh?
Basi sawa, siku nyingine usisahau kuniita nikusaidie.
Sawa.
Aya, basi mimi nipo.
Haya.
Alafu leo unapika wali na samaki. Vipi nikuwekee?
Sikiza nikwambie, unajua mimi sijazoea kula nyumbani. Mimi kule sokoni kwangu kule kuna mama ntilie mmoja, yani huaga namlipa kwa mwezi. Kwa hiyo lazima niwekee msosi. Siku nyingine nikishinda hapa nitakushtua.
Basi sawa, nitafanya hivyo.
Sawa.
Aya, baadaye.
Haya.
Humu ndani kaa ujuavyo hatuna neti. Hasa kwani usipulize ile dawa alafu tukija kulala tumelala vizuri.
Yale marashi yale.
Marashi yapi ile dawa nilokutuma dukani? Oh, dawa ya mbu ile.
Kwa hiyo niende kupuliza.
Puliza, shusha ile pazia, usikae ndani ndugu yangu. Ukishapuliza na wewe toka, wale wadudu ndo wanakufa.
Kwa hiyo na mimi nitoke nikiwa nimejipuliza.
Hatujipulizie mwilini, sio sawa.
Haya sawa, yani wewe unanikosha.
Biaji akaleta watu lakini safari hii, lakini ndio uzuri mwenzangu anipe stress, at least nacheka.
Yeah, Damwendo. Nilikumisi dadangu. Karibu nyumbani kwetu. Naona umekuja kututembelea leo. Vipi, mbona hivyo una matatizo?
Kwa hiyo kama na matatizo.
Yaani sasa kama una matatizo, mimi nipo kwa ajili ya kukushauri. Nitakushauri vizuri shoga yangu. Hey, hebu niambie una matatizo gani?
Haya, wewe utakachonishauri mimi nini? Mtu mwenyewe kutulia ndani hutulii. Kutwa kigolo na njia, mtoto wa kike. Unataa haya mabarabarani kwa watu. Utanishauri nini? Unibebe tuambatane kwa barabarani au?
Yaani sasa si ndio inategemea na tatizo lenyewe utakavyonielezea, alafu na mimi napita mule mule kwenye kukushauri.
Ila
Yaani sikoseagi. Mimi wala hata sikoseagi kwenye ushauri tu. Kwa vizuri sana.
Kwa hiyo mama ushauri. Jishauri na wewe hapa unapoishi. Haya maisha mpaka lini? Ulishawahi kukaa ukawaza mdogo wangu? Ulishawahi kutafakari kwamba mwisho wako utakuwaje? Hivyo vitunguu navyo vina expire muda mwingine. Hebu nitokee hapa mimi. Pumbavu wewe. Ushauri, ushauri, ushauri ndo ni. Toka! Sio unanikalia kalia hapa. Wewe unishauri wewe unajua mambo yangu wewe. Ushauri, ushauri. Mimi nifanya na vichaa. Ukae unishauri, unishauri mimi nini wewe kula kulala mshenzi wewe. Unategemea biaje akae humu ndani asipopumua wote mko hoi. Unishauri mimi mpumbavu niliwahi kujaribu maisha. Wewe umeanza uchafu wako. Yaani unachota na mikono yako hapa afu unakula. Muone kwanza. Sio rafiki yangu huku mbali. Weka.
Nichote nyingi, nyingi, mengi mengi. Sawa.
Wewe naye ule polepole na kuona unamuona mtoto wako anavyofanya? Yaani anakula utafikiri hali tena kesho. Tabia mbaya tu hiyo. Unakata mitonge mikubwa unajaza mdomoni ili uweke na akiba au?
Sasa hayo mimi ndio kwa siyataki hayo.
Wale vizuri bwana, acha ulobo. Mtu unakula utafikiri umekimbizwa sina vitu gani? Kitu ule kwa poze.
Usichukua kaka mguu.
Kwani umechukua mguu wa mwenzio urudishe?
Huo ni wangu.
Chukua mwingine. We. Wewe kuwa na adabu, nitakunyamazisha usiku. Subiri, nyamaza hivyo. Hamna kula. Subiri.
Usile umeambiwa.
We mwende wewe. Tuheshimiane.
Msubiri dakika mbili tu.
Ana tabia mbaya. Nimekwambia.
Usile na wewe.
Da. Hebu kula we.
Umeona ananisonta huyu.
Na uweke pause hivyo hivyo. Ila mgonjwa naye umo. Nijua utakuwa unakula tonge moja masaa 4. Mimi najitahidi shogangu. Wewe pole pole. Ah.
Wewe naye.
Leta huo mguu wako. Wewe, emwacha. Mshenzi wewe. Sasa ule tena kwa
Sasa mwendo sasa mambo gani hao? Wenzako wanakula nini lakini mbona mambo ya ovyo hayo?
Kachukua huyu kaiba.
Hebu weka wewe hapo chini. Weka hapo chini.
Biaja, mambo mengine piga kimya bwana, sio kila kitu lazima ufuatilie fuatilie na wewe.
Weka. Siongei na wewe.
Ah.
Ulioshindikana, naongea na huyu.
Kwa.
Mimi namsikiliza yeye.
Kula kwa adabu. Chukua. Sasa ule wako ujifanye kama unakimbizwa hapa. Sasa hivi hapa mpaka nitakavyosema tena mchukue.
Mimi nitachukua eti.
Waite waje wajione.
Ho hi ha. Ho ha. Ho ha ho ha. Hi ho hi ho.
Mjomba, hilo si ni gazeti la Kichina?
Kwanza niite anko, sio mjomba.
Ah.
Ndio la Kichina hili.
Hi, sasa wewe unajua kusoma gazeti la Kichina?
Ho hi ha. Ho ha.
He.
Hi ho ha hi ho.
Tu. Sasa hiyo hi hi ho ho ha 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 inamaanisha nini?
Kuna magari ya Hyundai yanauzwa. Nataka ninunue gari moja.
Koku, koku.
Abe dad.
Hebu kanichukulie unga basi. Kwa nini mpaka unga unaisha ndani uniambii?
Ah.
Harakisha basi ugali, nimeangalia lile kopo la unga, unga umeisha. Na jana nimekwambia kila kitu.
Sawa.
Mbona unafanya vituko lakini?
Hamuna, nilisahau.
Basi kimbia, angalia. Sasa hivi nataka huo unga.
Sawa, kilo ngapi?
Wewe wote nusu kilo robo weka chukue. Fanya haraka, ugali uko jikoni.
Huha, huhu.
Koku, harakisha.
Sawa.
Mwanangu, hebu rudi hapa. Hivi ni kitu gani hiki? Mimi najua chakula kiko tayari na mimi nategemea kutoka sio muda mrefu hapa. Nasubiri simu moja tu nitoke.
Najua baba, yaani kosa ninalo Koku. Jana nilimwambia niorodheshe vitu vyote ambavyo vimeisha ndani.
Unajua hamko serious.
Mimi nikajua labda kipo kile. Sasa napika sasa hivi unga umeisha. Sasa hivi baba utakula.
Mwanangu hauko serious.
Sasa hivi baba utakula, nipe kama dakika 5.
Haya ni maisha haya. He he.
Ah, waite waite ite waite waje wajione. Waite waite ite waite waje wajione. Dunia ukiipa kisogo yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri, ume unachukuliwa. Ayo, yo, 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 yo. Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione.